Barikiwa na kipindi cha shule ya Sabato. Bwana awabariki sana vijana by Mrs. Ibrahim Charles. Tumpeni amina.
Amen.
Kumbuka tunapotuandikia ujumbe, andika unatoka wapi na eneo ulipo, ili tuweze kupata taarifa zako vizuri, na Mungu azidi kukubariki. Yapendeza leo mbinguni itakuwaje? Yaani nilitamani ya kwamba kila mtu angeimba kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mnakuwa na kakalama ka ajabu ajabu? Hebu tuimbe sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yapendeza leo mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwaje? Furaha, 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 ni furaha leo. Oh, furaha leo mbinguni itakuwaje? Furaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaitwa Daudi Mariko Katware kutoka kule Tabora katika kanisa la Luhumbo SDA Church, anatupata mbashara. Mnasemaje?
Amina.
Matangazo yetu yanakwenda mbali, usisahau kucomment na kushare, lakini pia kumbuka kuandika unatokea sehemu gani ili tupate details zako vizuri. Na mtakaposini, unaweza kutujuza sasa ni kipindi gani kinachofuata hivi sasa?
Ndiyo kaka Yared. Ya, usiwe na shaka, bila shaka ningependa kuwajuza watazamaji na wasikilizaji wetu wa PYM Channel hapa kanisani pamoja na sehemu mbalimbali wanapotufuatilia ya kwamba kipindi kinachofuata kwa sasa ni kipindi cha utume.
Naam. Oh, haleluya.
Amen.
Tukae makini kwa ajili ya somo la utume na Mungu azidi kuwabariki. Ni matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka studio ya PYM Channel na Mungu azidi kuwabariki. Karibuni katika sabato ya siku ya leo.